Na mtazamaji, habari za hivi punde ni ya kwamba siasa nchini Kenya zimezidi kuwa moto na kusikitisha zaidi baada ya kiongozi mkuu wa upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla kuweka wazi ya kwamba wataweza kuendeleza rali zao za kupinga uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla. Siku ya leo kuna habari ambazo zimeweza kuchapishwa katika mitandao ya kijamii. Eugene Wamalwa ameweza kuweka ratiba ya leo ambayo itaweza kukusanya idadi kubwa ya watu ama ya wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja wakiwatayarisha kwa ajili ya tarehe 23 kwenda jijini Nairobi kumwondoa Mheshimiwa Rais William Ruto katika Ikulu. Ila kabla nikujuze zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuahidi hapo mwanzoni kipindi ambapo aliweza kuanzisha rali zake jijini Nairobi katika kiwanja cha Kamkunji na Jacaranda, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuapa kutorudi nyuma hadi kipindi ambapo ataweza kupata suluhisho la kumng'oa Mheshimiwa Rais William Ruto mamlakani. Na hivi sasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na timu yake ya Azimio la Umoja ataweza kuelekea Siaya kwa ajili ya kupata maoni ya wananchi kutoka eneo hilo, pia kupiga kampeni kuhusu wao kujitokeza idadi kubwa tarehe 23 ili waweze kumwondoa Mheshimiwa Rais William Ruto katika ikulu jijini Nairobi. Na mtazamaji, nchi hii ya Kenya ni nchi inayotawaliwa na sheria, demokrasia, na ni wazi ya kwamba huenda ikawa na maendeleo zaidi, pia mafanikio endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na mkuu wa taifa ama kiongozi wa Kenya Kwanza huenda wakakutana ili waweze kusuluhisha migogoro yao miwili ya kisiasa kwa manufaa ya wananchi hawa wa Kenya na sio kwa manufaa yao binafsi. Je, mtizamo wako ni upi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.